Kuna story kubwa sana.
Gani hiyo?
Mimi nimezaliwa Kisauni, Barisheba, msikitini pale.
Mm.
Sasa nikazaliwa, nilipofika miaka 3.5 tukatoka Kisauni tukaenda tukaishi Likoni, Majengo Mapya. Ndo nimekulia Majengo Mapya mpaka nikafikisha miaka 18
Majengo Mapya.
Ya Likoni.
Ehe.
Nikafikisha miaka 18.
Ehe.
Baba akasema tuende nyumbani tujue nyumbani, kwa sababu ilikuwa tujui nyumbani.
Nyumbani sasa ni wapi huko?
Mimi ni Kisii.
Momugusi.
Nyumbani ni Kisii.
Ngikurukwa.
Inje nkamo mutagara no mete Keroka.
Ekiroka namanyite.
Keroka ikire Keroka okorina ne egari ya 50 bob mpaka Mosobeti.
Eh. 50 bob. Ehe, sasa
Wakati sasa tulifika tujue nyumbani, tukakaa nyumbani mwezi mmoja, tukapiga simu tutumiwe fare turudi Mombasa.
Mombasa.
Tukarudi Mombasa tukiwa vijana wawili na wasichana wawili.
Mhm.
Tukakaa Mombasa for 3 years. Wakati niko na ID.
Mhm.
Nikakuwa nafanya kazi ingine ya kuendesha bodaboda kule Likoni. Sasa juu mimi nilienda nyumbani nikapenda nyumbani, nikamwambia baba acha niende nyumbani nisalimie shosho.
Mhm.
Nisalimie shosho. Kufika nyumbani siku ya kwanza nilikaribishwa poa.
Mhm.
Nyanya si unajua lazima apende wajukuu.
Yeah.
Kapenda wajukuu wake. Sasa nyanya akakuwa anasikia akiongeongea sana akisema kuna jamaa jirani yetu, si unajua zile maboma za Kisii ni fence ya miba alafu boma ingine hapo.
Twende. Mhm. Sawa.
Kuna kijana huyo mamake anaitwa Obonyo. Huyo kijana ni mkubwa, ako na miaka 50 years na hajaoa na hana hata mtoto.
Mhm.
Anakunywanga pombe tu na sigara.
Mhm.
Sasa anasumbuanga nyanyangu, kuku zile zikifika kwa hiyo fence hapo hivyo, anazishikanga anaenda anauza,
Twende.
anakunywa nayo pombe.
Mhm.
Unaona? Sasa nyanya ameishi kucomplain hizo vitu sana, unaona? Na huyo mtu si ati nyanya peke yake, ameishi kusumbua hata
Ehe, sasa kati story kasi twende.
Sasa wakati hapo sasa nyanya akisema mtu fulani hivi na hivi ananisumbua sana akiniibia vitu. Unaona? Nilikuja nikampata Jumamosi juu nyanyangu anaendanga Sabato kanisani.
Mhm.
Mimi nikashinda mtoni kule nikampata kwa boma.
Kampata kule.
Nikamuuliza ufanya nini kwa boma na unaona hakuna watu, watu wameenda makanisani. Mimi sikuwa siendangi church juu mimi nilikuwa nachomanga bangi peke yake.
Wewe ulikuwa kuchoma. Sawa.
Sasa nikamuuliza unafanya nini kwa boma? Akaniambia wewe unaniuliza kama nani? Wewe mwanzo wewe umekuja. Unaona? Kwa sababu mimi baba yangu ametuzaa Mombasa, akasema sisi tulikuja tujui mambo yenu huko nyumbani.
Skati short ehe, kutoka hapo.
Sasa kutoka hapo ndo tulikosana naye, niliinua shoka. Unaona shoka, jua nilipatanisha kula vitu zangu. Kuinua shoka.
Ushachapa. Ushachoma.
Sasa ni wakati niliinua shoka.
Ngoja, ulikuwa umeshachoma tayari. Nyinyi mnajua kuchoma? Ehe.
Sasa mimi niliinua shoka juu ile hasira, juu vile alibehave, unaona, na ni kwetu nyumbani.
Eh. Eh. Kamgonga.
Sasa uzuri sikumgonga na huku mahali pa kukata, niligonga na huku nyuma.
Eh.
Unaona, kumgonga na huku nyuma jamaa alifloat chini. Mimi sikutaka kuangalia ni nini nimefanya. Mimi nikatoka na ndio nikapiga simu nyuma nikamwambia bana, ule manya, nikamwambia shosho, ule mtu ambaye unasemanga na kusumbuanga kuku nimemkuta.
Mm. Mmemkuta hapo. Ehe.
Akaniambia mbona umefanya hivyo? Nikamwambia ni hasira juu aliniongelesha vibaya.
Twende ehe.
Akasema hii maneno acha nitamaliza, wewe usirudi nyumbani, wewe enda, ukiendanga town hii maneno ikitulia tutakwambia.
Nenda. Twende. Tutaka ehe.
Sasa mzee ndo alipigiwa simu kabla nifike. Kufika Mombasa mzee ndo akaniuliza ni nini kilihappen nyumbani Sasa kutoka hapo ile maneno wakati iliisha nika Mombasa miezi 6.
Kutoka hapo ika happen hivi maisha.
Wakati nilirudi nyumbani sasa kusikilizia kama ile mziki iliisha kweli ama ni nyanya ananidanganya.
Eh.
Kufika nyumbani ikapata ile maneno iliisha kweli, yule jamaa alichangiwa pesa yake na akalipwa. Unaona ile maneno ikaisha. Lakini kitu moja yule mama yake alinipatanga nikiwa nimetoka sokoni hapo Mosobeti na jazangu na mguu pole pole paka nyumbani. Aliniambia wewe kijana, wewe si ndio ulinifanyia mtoto wangu, ulikuwa unataka kuniulia mtoto? Na wewe utakiona hiyo town utaizunguka na mwisho utarudi hapa hapa hapa. Mimi nikikwambia mimi nilikuwa sijui pombe, nilikuwa sijui kuvuta sigara, nilikuwa sijui kula miraa. Mimi mambo yangu ilienda hivi hivi.
Ikazuka.
Kila kitu niliharibikiwa, paka ule mrembo mwenye alikuwa tumeanza naye kujuana ndo nimuoe, na ndo ikaenda hivyo hivyo na paka saa hii yani mimi niko tu lakini sijielewi.
Unachapa kila kitu.
Kila kitu mimi nagonga, nakunywa pombe, nakula miraa, Bangi, sigara.
Unachoma. Unachoma. Go down. Chukua uchawi. Itana haraka. Itana. Itana, ita wakubwa wako. Nini wachawi? Mlichukua nini yake?
Hakuna.
Achia maisha yake sasa. Kimbia kuzimu. Piga nduru uende. Kimbia kuzimu. Piga nduru uende. Kimbia kabisa. Achilia maisha yake. Maneno mliyosema nimeing'oa. 1 2 3. Pokea maisha yako. Thank you. Kuja.